Kaeni tena, mpitie tena sheria hizo. Kama mabasi haya yametengenezwa kwa vigezo hivyo, city car level city, na siku hizi watu hawasimami kwenye mabasi. Muone umuhimu wa kuruhusu mabasi yaende, mkijua kwamba uzito wa basi hilo pamoja na mizigo sio zaidi ya uzito ambao hauruhusiwi kupita kwenye barabara. Hakuna sababu ya kuwaingiza hapo, ni kupoteza muda. Ndugu wananchi, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hili, na niamini mimi nikishatoka mtaanza kupita kwenye majengo yetu, mabanda yetu. Lakini pia nishukuru wizara yenye dhamana kwa maandalizi ya tukio hili zuri hapa jijini Mwanza kwenye mkoa wetu. Hapa nazungumzia wasafirishaji wote kwa huduma za usafiri na usafirishaji mnazotoa kwa wananchi wetu. Endeleeni na majukumu hayo ili wananchi wanufaike na uwepo wa teknolojia hii ya usafirishaji. Tumeanza kuona siku hizi watu hapa na pale lazima aende kwa usafiri, watu hawatembei kwa miguu tena. Lakini afanye hilo akiona uhakika kwamba atasafiri kwenye chombo kilicho salama. Niwasihi kuendelea kushirikiana na serikali katika kukabiliana na ajali za barabarani kwa kufuata mazingira, kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya usalama barabarani iliyopo. Hapa malengo yetu ni usalama wa raia wetu, usalama wa watumiaji wetu. Aidha, ni washukuru wadau mlioshiriki katika kufanikisha maandalizi haya. Wito wangu kwenu wizara kwamba ni muhimu zaidi wadau wetu hawa waendelee kushirikishwa katika azma hii ya mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Daima lengo liwe katika kuboresha hali ya usalama barabarani nchini, na nifanye haya kwa sababu najua wote tulioko hapa tuna nia njema ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali na ikiwezekana kuziondoa kabisa ili tusiweze. Nitoe shukurani kwa kamati ya usalama ya mkoa ambayo imetoa gari lake na kuipa jeshi letu la polisi kwa ajili ya kufuatilia mwenendo mzuri wa matumizi vyombo vya moto hapa mkoani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Ferdinand Chacha, hongera sana wewe na makamu mwenyekiti injinia ambaye pia mmeshirikiana na kamati yako mkatumia fedha yenu na hatimaye gari ambayo nimeipokea leo na kumkabidhi IGP itasaidia sana jeshi letu la polisi. Natamani kila mwenye uwezo ambaye anaweza kuona umuhimu wa jeshi letu katika kusimamia usalama wetu barabarani akafanya kama alivyofanya Baraza la Usalama la Mkoa wa Mwanza. Tuwapigie makofi mengi sana Baraza la Usalama hapa mkoani. Baada ya kusema haya machache, kabla sijatamka maadhimisho haya, huyo mama ana shida gani? Hebu mleteni hapa mimi msikilize. Mpe kisemeo aseme anachotaka kusema. Anasema ameshasema sana, hajasikilizwa mpaka Kigoma ulinifuata. Hebu mpeni nafasi aseme wazi kabisa nimsikie. Haya kisemeo. Haya kisemeo.
Pamba.
Ndiyo mama.
Nilitekwa na askari wa Shinyanga anaitwa Kennedy, akajifanya mfanyabiashara wa madini. Kumbe ni askari, wakanipeleka hadi Kona, ndio kwenda kuniua. Aliyenisaidia ni mdogo wangu kupiga simu. Wakaniuliza kupigia simu ya nani? Nikamwambia ni mdogo wangu, hata namba zake nimeziacha nyumbani. Basi baadaye wakanizungusha mpaka Shinyanga mjini vichochoroni, nikaanza kusulubiwa makofi matano tarehe 26.
Hao waliokuwa wanakuzungusha ni wakina nani?
Huyo askari na mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye mashine.
Unawafahamu hao askari?
Wapo mpaka sasa hivi, hata IGP analijua ili IGP nilimsumbua.
Mpaka leo hii wapo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Mpaka DCI yote wanalijua.
Wanajua.
Kila siku nahangaika. Kamanda Janet juzi hapa ananiambia dogo zangu wanasoma, nalisha na watoto wangu ndaki wanitundu.
Huwezi kuishi kwa, haiwezekani ukajificha, lazima ufanye kazi zako kwa uhuru.
Wakati mimi ni mzalendo, ndio maana nimesema niende kwa baba nisaidie Majaliwa na Mama Samia.
Haya, njoo, njoo sasa mama.
Nisaidie mimi.
Nenda kwa IGP. IGP Hapa basi ataonana na kiongozi mkuu wa jeshi, asaidiwe, tuhakikishe usalama wake unakuwa mkubwa, asiishi kama anavyosema, haelewi kama yuko kwenye nchi yake, aishi kama yuko ndani ya nchi yake,